Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikiwekeza fedha nyingi katika miradi ya ujenzi wa meli katika maziwa makubwa yaliyoko nchini mwetu ikiwemo Ziwa Victoria, Nyasa na sasa Tanganyika. Lakini kumekuwa na ufanisi mdogo sana katika kutoa huduma kutumia meli hizo katika maziwa hayo. Je, ni nini mkakati wa serikali katika kuhakikisha kuwa meli hizi zilizojengwa kwa gharama kubwa zinatumika ipasavyo ikiwemo katika Ziwa Nyasa?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, mbunge wa Mbamba Bay, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali imeimarisha sana huduma za usafiri kwenye kada zote, maeneo yote ya barabara, hewani, kwenye maji, lakini pia kwa njia ya reli. Kama ambavyo Tanzania mnajua, miradi kadhaa inaendelea ikiwemo na utengenezaji wa meli ambazo zinatoa huduma kwenye maziwa yetu na ukanda wa bahari, ikiwemo na ziwa Nyasa. Na kwa bahati nzuri nimepata nafasi ya kwenda Nyasa na kuzindua meli kadhaa. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anaomba kujua utoaji huduma wenye tija. Ni swali pana kidogo. Utoaji huduma wenye tija, mkakati wetu ndani ya serikali kuwahudumia Watanzania. Hii ina maana ya kwamba kama tuna vituo vichache vinavyolazimisha wananchi walioko mbali kufuata bandari, lakini kwenye maeneo walimo tunaweza kujenga bandari, ndio mkakati ambao sasa unafanywa na mamlaka ya bandari kwa kujenga bandari palipo na watu wengi ili kuweza kuwafikia, ili huduma sasa iwe na tija. Hiyo ni moja. Lakini mbili, sisi tunafanya kazi kule Ziwa Nyasa na nchi ya Malawi. Nchi ya Malawi ni ndefu kufuata lile ziwa, lakini tuna bandari moja tu ya upande wa Malawi. Sasa ili kufanya kazi huduma hizi kwa ziwa zenye tija, nako pia kushawishi kuwa na bandari nyingine ili tuweze kuwapata abiria wengi, ili pia na yenyewe iweze kuwafikia Watanzania kwenye huduma hii. Sambamba na hilo, tunataka tuimarishe ratiba za meli ziwe mara nyingi zaidi kuliko ratiba ambayo inawafikia wananchi mara chache. Labda kama ratiba hiyo ni mara moja kwa wiki, basi tupeleke mpaka mara mbili, mara tatu, zipite, wananchi wafanye maamuzi ya kufanya biashara yao kwa urahisi zaidi. Hiyo nayo pia inaingia kwenye tija aliyosema Mheshimiwa mbunge. Lakini pia kwa tukio ambalo limetokea kule Nyasa siku za karibuni, meli zetu ziliharibika kwa muda mrefu. Nayo pia inaweza kuwa sio tija, lakini nataka niwahakikishie tumeimarisha ukarabati wa hizi meli. Nimeenda Kyela, nimekuta meli zetu, tukaagiza wale watendaji wa TASAC waikamilishe kusimamia ukarabati wa zile meli na zianze mara moja. Na taarifa ambayo tumeipata, meli zimeshaanza kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo nayo pia inaleta tija katika utoaji huduma kwenye ukanda wetu. Na kwa kufanya hilo tutaimarisha pia ukaguzi wa mara kwa mara ili meli zisimame, wananchi waweze kutoa huduma. Lakini tunapunguza gharama za kuingia na kusafiri na kusafirisha mizigo ili kuvutia watu wengi zaidi kutumia meli hizo. Nadhani huo ndio mkakati ambao sisi tunaufanya ndani ya serikali ili kuleta tija kwa Watanzania ambao tumewakusudia kuwahudumia. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Nyasa, lakini tuna mbunge hapa wa Kyela, tuna mbunge hapa wa Ludewa, maeneo yote yananufaika na meli yetu kwenye ukanda ule wa Ziwa Nyasa. Niwahakikishie serikali itaendelea kutoa huduma kwenye maeneo haya. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Fatuma Taufik, uliza swali lako Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa nami niweze kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya usafirishaji hasa bodaboda imekuwa ni ajira kubwa sana kwa vijana, lakini kumekuwa kutokea ajali ambazo zimekuwa zikipelekea vifo na ulemavu kwa vijana wetu kutokana na kukosa elimu ya usalama barabarani. Nini mkakati wa serikali katika kutoa mafunzo ya mara kwa mara ili kuwaepusha vijana nguvu kazi hii na ajali hizi? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, Naomba nijibu swala Mheshimiwa Taufiki, mbunge wa mkoa wa Dodoma, kama ifuatavyo. Na mimi nikiri kwamba sekta ya bodaboda inayosimamiwa sana na vijana wetu imeweza kusaidia sana kupunguza tatizo la usafiri wa umbali mfupi mfupi na wakati mwingine hata umbali mrefu, na tunaona vijana wetu wa bodaboda wanafanya kazi mzuri pamoja na changamoto zilizopo, lakini huduma yao serikali tunaitambua na tutaendelea kuisimamia ili iendelee kuboreshwa, vijana hawa waweze kufanya kazi yao kusafirisha watu, lakini wapate pato la mtu mmoja mmoja, inasaidia sana kwenye familia zao. Sasa tunatambua kwamba ziko ajali zinazoweza kutokea au kwa bahati mbaya, lakini wakati mwingine kwa uzembe. Tunachofanya ni kuimarisha elimu. Jeshi letu la polisi limekuwa na mpango mzuri kabisa wa kuwafuata vijana hawa kwenye maeneo yao na kutoa elimu. Na Watanzania tunaona baadhi ya makamanda wa jeshi la polisi wakiwa wako mbele za vijana wa bodaboda, wanawaelimisha baadhi ya mambo ambayo wanatakiwa kuyazingatia ili wafanye kazi yao vizuri, lakini na kupunguza ajali pia. Na tunashukuru sana pia hata vyombo vya habari ambavyo vimekubali kutoa nafasi ya jeshi la polisi kwenda kutoa elimu kwa vijana wetu wa bodaboda. Na tunaimarisha sasa kila mwendesha pikipiki au bodaboda apate leseni, lakini na kuhamasisha kuwa na angalau ile helmet, yani yale masharti yote yale ya usalama kuendesha chombo cha moto waweze kuyakamilisha ili huduma hii iendelee kushamiri na iendelee kuwanufaisha wanaotumia. Kwa serikali katika hili, nafasi yetu ni kuendelea kuimarisha utoaji elimu kwa vijana wanaoshughulikia bodaboda ili wajue kwanza kazi na thamani ya kazi yao, lakini mbili, wasaidie sana wakizingatia sheria kupunguza ajali. Hili jambo ni muhimu sana na tumeendelea kulisimamia hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba eneo la bodaboda kwanza serikali tumelitambua na tumeendelea kuliimarisha na tutaboresha zaidi kwenye eneo hili. Lakini mbili, mkakati huo wa kielimu tutaimarisha zaidi na tutawafikia wananchi hao vijana wanaoshughulikia bodaboda mpaka kwenye vituo vyao ili kurahisisha na wao kuwaondoa kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kupata elimu. Kwa hiyo tutaendelea kuimarisha eneo hili na hayo ndio malengo ya serikali.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.